Napenda siku zote ninapofanya kazi na Diamond nakuwa akili yangu lazima iwe focused sana. So hamna siku nyepesi kufanya kazi naye. Kama yuko ndani ya matakwa yangu, kwa nini nisifanye? Yeah.
Matakwa ya Angel ni yapi?
Ni mengi tu. Mchapa kazi, anapenda kazi, anapenda kusupport, anapenda vitu vizuri. So alafu ni mtu ambaye yuko peace na kila mtu ya. Mama, naipenda sana hiyo nyimbo ya Inama, Inama. Hapendi ujinga ujinga tu, inabidi ufanye kazi umuonyeshe apende. Ndio maana nasema hivi, ukitaka kuvijua zaidi inabidi uni approach. Nadhani tutaongea mengi zaidi. Yaani sipendi sana why mtu atake kujua mimi nalipaje kazi WCB, bora nafanya hivi, sio nalipaje kazi hivi. Sipendi kuongelea hayo mambo. So, ni nyimbo ambazo akiwa na perform huwa na enjoy sana. Hata ma number 1 pia. Kuna nyimbo sana sana mdogo mdogo na enjoy sana performance yake. Surprise. Maybe in the next 5 or 3 years mnaweza mkaona upande mwingine wa Angel. Tuombe uzima. Mwenyezi Mungu akibariki.
Hatuwezi kujua sasa.
Yeah, ni surprise. Not yet. Bado bado.
Yes, bana, karibu kwenye time nyingine tena ya Chocho ya Jicho la Uswazi, ile sehemu pekee ambayo huwa tunakutana na kufahamu kile ambacho kinaendelea kwenye entertainment ya Tanzania. Leo bwana, tupo kwenye dancing ya Tanzania. Unapozungumzia dancing ya Tanzania, unamzungumzia mrembo dada yetu mmoja wa kuitwa Angelnyingu, mmoja kati ya mtu ambaye anafanya poa sana kwenye masuala ya dancing na nini, na this time around amekuwa akitake over kinoma noma. Stori zake zimekuwa ni nyingi sana. Chocho ya Jicho la Uswazi tukasema tupite hapa tupige naye story ili uweze kufahamu yale mengi ambayo yanamhusu yeye na yanahusu entertainment ya Tanzania. Karibu sana Angel, mambo fresh?
Poa poa. Niko fresh kabisa.
Kasema bwana nimtafute huyu Angel maana fujo zimekuwa ni nyingi. Inawezekana umeanza masuala ya dancing kitambo sana Angel, lakini 2019 2020 naweza nikasema mimi ni wakati mzuri sana kwako kwa sababu unaona movement zinaonekana. Kwanza hongera kwa hicho.
Asante sana.
Nataka kufahamu na ambaye anatazama sasa hivi afahamu, ambaye anamuona Angel pale alipo kwa sasa hivi hafahamu Angel alitoka wapi, Angel alitokea wapi, lakini dancing alianza nayo mwaka gani?
Nimeanza kucheza mwaka 2015, nimeanza nikiwa shule, nikaenda kwenye mashindano, nimeshiriki, nimejiunga kwenye vikundi mbalimbali vya dancing, nimeshiriki sehemu mbalimbali, nimefanya show na wasanii mbalimbali mpaka hapa nilipofika, namshukuru Mwenyezi Mungu. Yeah.
Dancing na hususan watoto wa kike ambao wanafanya dancing, inasemekana ni wanakuwa katika wakati mgumu sana, yani mpaka kufanikiwa kama Angel alipo ni mazingira magumu sana ambao wanayapitia. Angel kufika alipo, pengine yani kumbukumbu zako mpaka sasa hivi, kwa sababu sasa hivi tunaamini umefika sehemu nzuri, hustling na ule ugumu ambao unaamini mpaka sasa hivi, sometime unakumbuka unasema da, asante Mungu, bora nimefika hapa.
Ups and downs zipo sehemu katika kitu chochote, yani hamna mtu ambaye anakuwa na furaha siku zote. So ups and downs zipo. Kama mtoto wa kike sijapata changamoto kusema ni kubwa sana kusema ambayo bwana hii ni kubwa ya tofauti, ila changamoto zipo. Kuna muda unakatishwa tamaa, kuna muda unadharaulika, kuna muda hivyo watu wanakuona tu kama wewe upo upo unacheza cheza tu, hauna shughuli yoyote mjini. So hizo ndo changamoto kubwa. Watu sometimes I respect kile ninafanya. Yeah, lakini hapa nilipofika namshukuru Mwenyezi Mungu. Yeah.
Sawa, watu wanaofanya dancing mara nyingi kwenye jamii kama ambavyo umesema wanakuwa wanachukuliwa kwamba anapoteza muda huyu anacheza. Kwa upande wa familia yako nataka kujua wakati unaanza kufanya hiki kitu pia ilichukuliaje?
Familia yangu mwanzo ilikuwa ngumu. Familia zote za Afrika na Tanzania, nasema Tanzania inachukulia sanaa ni kitu ambacho sio kazi rasmi naweza kusema. So familia hivyo nimeiaminisha kwamba ninachokifanya ni kitu kizuri na kinaweza kukusaidia mimi, kinaweza kukusaidia wewe. So saizi familia yangu inanisupport. Yeah.
Sasa hivi sasa kile ambacho walikuwa wanakiona awali na sasa hivi kitu gani pengine familia, wazazi wanakuambia kutokana na kile ambacho walikuwa wanakuambia awali wakati hawajaona mafanikio ya hiki ambacho unakifanya?
Kikubwa ni kwamba nimetoa mzigo ambao ulikuwepo kwao. Yaani sijawa mzigo kwao. Mimi najitegemea, naendesha maisha yangu kupitia dancing. Machache chache naweza nikamsaidia mtu akiwa na shida. So hicho ndio kikubwa ambacho naona kiko tofauti. Na mimi naamini naweza nikapata mengi zaidi hapa nilipofika. So sio tu kuendesha maisha yangu, hata kusaidia wengine pia ninaweza. Inshallah Mwenyezi Mungu akijali.
Mungu akijalia atawasaidia.
Yeah.
Angel pia ni dancing ambaye unaitambulisha lebo ya WCB kwenye upande huo pia. Nataka kufahamu mazingira ya Angel kujoin pale kwa mara ya kwanza ilikuwaje?
Kila siku nasema hili, kila siku nitakapokuwa ni interview nasema nilianza kama dancer wa Queen Darleen. Ni baada ya kuwa dancer wa Queen Darleen, opportunity za dancer wa kike Zinapotokea katika lebo ambayo ina wasanii wengi, nami ndo nikapata fursa ya kufanya kazi na wasanii wote wa WCB. So simple tu hapo nilianza kama dancer wa kwenda lini, namshukuru na shukrani nyingi kwake mpaka hapa nilipo, yeah.
WCB dancers ni wengi sana wa kiume, lakini pia wapo wa kike ambao wapo, lakini this time bwana, tunaona Simba amekuwa akikuamini sana. Unahisi kitu ambacho Simba amekiona kwako, lakini wewe mwenyewe kitu gani unakiona kwamba Simba sasa kumefika wakati ameona kwamba Angel ananifaa kwenye kila kitu ambacho kinahitaji mtu wa kudance?
Kwanza ni mshukuru Mwenyezi Mungu kuaminika na mtu kama Diamond, I say mtu kama Simba. Mwenyewe unasema Simba ni msanii mkubwa Afrika na duniani. So kuaminika kwake ni kitu ambacho sikukitegemea kama kitakuwa so soon, ama kufanya naye kazi itakuwa so soon. So kikubwa tu nachoona ni kufanya kazi kwa bidii. Kama unafanya kazi nzuri, sio yeye tu, wapo wengi ambao wanaona. So kupitia yeye mi nimeongeza vitu vingi sana. So namshukuru sana yeye, namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunipa hichi ambacho amenipa.
Kwa mtu ambaye anasikia tu sauti ya Diamond kwenye mziki, anamuona Diamond kwenye video, anamuona kwenye mitandao ya kijamii, hajawa karibu, hajafanikiwa kukaa na maisha ya karibu ya Nasibu, Diamond ni mtu aina gani Angel akiwa kama mtu ambaye amefanikiwa kuwa naye karibu?
Mchapa kazi, anapenda kazi, anapenda kusupport, anapenda vitu vizuri. So alafu ni mtu ambaye yuko peace na kila mtu.
Kipindi gani ambacho ushawahi kuwa kwenye kazi na Nasibu na ukahisi kabisa da, yani siku yani huwezi ukaisahau, na inawezekana ikawa ilikuwa ni siku bora sana kwako, lakini pia inawezekana ni siku ambayo ilikuwa ngumu sana kwako. Ni siku gani?
Siku zote ninapofanya kazi na Diamond nakuwa akili yangu lazima iwe focused sana. So hamna siku nyepesi kufanya kazi naye. Siku zote ni ngumu.
Kazi mkiwa kwenye kazi huaga ni vitu gani ambavyo anavipenda sana, lakini vitu ambavyo havipendi ni vitu gani?
Yeah. Hapendi ujinga ujinga tu, inabidi ufanye kazi umuonyeshe apende. So ukiwa unafanya ujinga, mtu yeyote, sio yeye tu, hata wasanii wengine pia wana mind ukiwa unafanya ujinga. So mpo kwenye kazi, fanyeni kazi mmalize ndo mrelax. Hicho kikubwa ninachopenda.
Muda ukifika au ikitokea nafasi ya Angel kufanya kazi na msanii mwingine ambaye yuko nje ya lebo ya WCB, inawezekana pia?
Kama yuko ndani ya matakwa yangu, kwa nini sifanye? So mimi ni dancer ambaye nategemea kufanya kazi nyingi zaidi, nategemea kuwagusa watu wengi zaidi kwa kazi yangu ambayo nilionayo. So ikitokea yuko ndani ya matakwa yangu na naweza nikafanya naye kazi, basi tutafanya kazi. Yeah.
Matakwa ya Angel ni yapi?
Ni mengi tu. Utakaponifuata na unataka kuni approach na unataka kufanya kazi na mimi, utajua vingi.
Unachokifanya, lakini naamini wapo ambao wamekufuata Angel. Kwa ambao wamekufuata, labda hivyo vitu vyako ambavyo mnavihitaji ni vitu gani ambavyo uliwaambia?
Ndio maana nasema hivi, ukitaka kuvijua zaidi inabidi uni approach. Nadhani tutaongea mengi zaidi. Pia mimi ni choreographer, naweza nikawa kutengenezea styles kwenye music video. Hata wewe mwenyewe msanii, sio lazima dancers sometimes waonekane kwenye video yako. Hata wewe mwenyewe msanii ukitaka ufundishwe vitu fulani, so mimi naweza nikakufundisha. Mimi naweza nikatengeneza choreography kwenye show yako. So hivyo ni vitu ambavyo na train watu. So vitu kama hivyo unaweza kufanya kazi. Kuna njia nyingi za kufanya kazi. Yeah.
Sawa, tu wengi wanakutambua kama dancer wa WCB, lakini umeniambia ikitokea mtu yuko nje anahitaji kufanya kazi na wewe, mkielewana mtapiga kazi fresh. Kufanya kazi na Diamond, kufanya kazi na WCB ni kazi ambayo unapata malipo unapofanya au ni muda wote, yani unatambulika kwamba upo kazini?
Sipendi sana kuongelea hayo mambo. Yaani sipendi sana why mtu atake kujua mimi nalipaje kazi WCB, bora nafanya hivi, sio nalipaje kazi hivi. Sipendi kuongelea hayo mambo. So bora tu watu wajue bwana Angel ni dancer ana sheki kila siku.
Sasa watu wanaweza uliza kwamba tunaweza Simba na show labda sehemu labda Da Live kwa mfano, lakini this time kuna uchaguzi mkuu ambao tunaona pia kwenye stage ambayo Diamond yupo, tunamuona Angel. Je, kuna kama fungu fulani hivi ambalo linakuwa linajitokeza au inakuwepo tu ipo official?
Pale pale narudi pale pale. Hivyo ni vitu ambavyo mimi na mtu ninayefanya naye kazi ndo wanajua. So yeah, vibaki tu hivyo, watu wawe wanaona matukio. Yeah.
Sawa, nataka nyimbo tatu za Diamond Platnumz ambazo muda wote ukisikia kwenye speaker kama mwili hivi unataka kushekisheki unataka uende nazo, sawa, ni nyimbo gani?
Kuna Inama, naipenda sana hiyo nyimbo ya Inama. Inama. Zipo nyingi man. Hizi nyimbo zake nyingi nyingi sana. Kuna Jeje, zipo nyingi sana. Sana.
Inama Jeje.
Inama, Jeje na nyingine hata the current song, lakini hiyo sio ya Diamond, lakini ni ya Zuchu, Zuchu featuring Diamond, so yeah, lakini naipenda pia sana sana kwa hizi nyimbo za karibu karibu hapa. Kwa haraka haraka, lakini nyimbo zake nyingi zina vibe. Yeah.
Nyimbo ambazo labda mbili ambazo wewe ulikuwa haujajua kabisa wala haukuwa, yani hukuwa na tuseme sijui nisemeje, nitumie lugha gani, lakini kwamba ni muda ambao ulikuwa huelewi kwamba siku moja pengine utakuwa unafanya kazi na Diamond, lakini yeye tayari alikuwa kwenye mziki. Ni nyimbo gani za kwake mbili za kitambo hicho ambazo ulikuwa unazisikia tu, lakini mpaka leo unaona yes, hizi pia naenda nazo sawa?
Nyimbo zake ambazo sijawahi kuwa kwenye video. Kuna nyimbo kama Mdogo Mdogo, kuna nyimbo kama Kidogo Kidogo. Hizo ni nyimbo ambazo akiwa na perform huwa na enjoy sana. Hata Ma Number One pia. Kuna nyimbo sana sana Mdogo Mdogo na enjoy sana performance yake. Mdogo Mdogo, ni mdogo mdogo, kidogo dogo. Ni ile sio inaitwaje? I forgot the name, lakini ndio hiyo hiyo. Yeah, hizo ni nyimbo ambazo nikiperform, man, hatari sana.
Sawa, kitu unachokifanya Angel kinachukuliwa positive sana na watu. Tunaona kupitia mitandao ya kijamii comment zimekuwa ni nyingi sana. Watu wamekuwa waki appreciate kile ambacho unakifanya. Unavyoona situation movement za watu wanaheshimu kile ambacho unakifanya. Ni kitu gani ambacho unakiona kwako kwenye safari yako, lakini pia kwa wanawake wenzako ambao wanapenda masuala ya dance,
Sijui nisemaje. Mimi naomba tu Mwenyezi Mungu aniongoze. Siwezi nikasema naona nini mbele, sijui Mwenyezi Mungu amenipangia nini. Lakini kila siku mimi naomba Mwenyezi Mungu anibariki kile ambacho ninakiwaza na kukitamani kiwepo katika industry ya dancing kiwepo. So kikubwa ni tushirikiane kama dancers wengine wa kike. Tushirikiane, wasiogope kunifuata wanapokuwa na shida. Na mimi nikiwa na shida na mtu nitaenda straight, bwana yo girl na shida fulani. Itabidi tusaidiane, tushikane ili tusimamishe industry yetu iwe somewhere. So hicho kikubwa ndo ninachoweza kukiongea.
kwenye kuibadilisha jamii yetu sasa pia ili heshimu sasa kwamba dancing pia?
Mimi naona kufanya kazi kwa bidii na kuonyesha kwamba man tunafanya kazi, hatu cheki cheki, hatulali. Maisha yanaenda, tunaendesha maisha yetu kupitia dancing. Sasa hivi so tofauti na mwanzo. Mimi naona asilimia kubwa sana ya comment ambazo unaziongelea kama unavyosema ni positive, sio negative. Tofauti na kipindi cha nyuma kidogo. Mtu akiona labda una post unacheza cheza, wewe nawe unacheza tu kila siku, una kazi za kufanya. Kumbe hiyo mimi naifanya ni kazi. So this time watu wana appreciate. Mtu haelewi nacheza nini, lakini ana appreciate, unaona kabisa, wewe kweli naona unachokifanya kwanza unakifurahia. Kwa mtu mwingine anakuwa inspired, hata kama sio dancer, anakuwa inspired, yeah.
Ukiachana na dancing, ni kitu gani kingine ambacho cha tunaweza tukasema ni kama talent ambacho Angel pengine tungemuona nacho kama tusingefanikiwa kumuona kwenye dancing?
Surprise. Maybe in the next 5 or 3 years mnaweza mkaona upande mwingine wa Angel. Tuombe uzima. Mwenyezi Mungu akibariki.
Hatuwezi kujua sasa.
Yeah, ni surprise.
Tuseme miaka 3 mbele mingi na
Ni mingi of course, lakini tuombe uzima. Tuombe uzima inshallah.
inshallah.
Tuombe uzima mtaona.
Kwa karibu na kina Simba, kina Mbosso, nini nini, Zuchu, kuwahi kutamani labda kuimba siku moja?
Mimi napenda kuimba, napenda music, napenda, lakini sijai kujiona myself performing. Yani sijai kujiona mimi kwamba okay mimi I'm sing, now I sing, nifanye nini nini. Napenda sana dancing kuliko hata kuimba. Ila kuimba napenda na enjoy sometimes kufanya music, napenda kuimba nyimbo za watu. Lakini sioni kama nina hiyo talent. Naona tu mimi ni mpenzi, sijui kuandika, sijui kufanya chochote. So ni kitu ambacho sio kama nakiona in me. Naona tu bwana mimi ni dancing. Yeah.
Sawa, muda wako mwingi naamini huwa unautumia sana kwenye masuala ya dancing, mazoezi, lakini pia kwenye kazi, na muda ambao hufanyi hivi vitu, muda wako mwingine huwa unautumia mara nyingi kwa kufanya vitu gani?
Mimi sina kitu kingine tena ninachokifanya. Kama sijalala, sijaangalia movie, sijaanza kutengeneza style na nini na nini, sina kingine ninachofanya. Kingine ni vitu vingi tu ambavyo nafundisha tu watu. Ni mambo tu ya dancing. Yaani siku hizi nimekuwa na activities nyingi za dancing, kufundisha watu, kutengeneza styles, kutengeneza style kwa ajili ya za kwangu mwenyewe, kutengeneza style kwa ajili ya music videos. So hivyo ndio vitu ndo ninavyovifanya mara nyingi.
Ukipumzika ni movie.
Ni movie, ni kulala basi.
Movie kulala, movie.
Au nimekula basi.
Unakula chakula unachopika mwenyewe au una
Sometimes ila sijapika muda kwa sababu mimi ni nakula mlo mmoja kwa siku siku hizi, sili sana.
mlo mmoja kwa siku?
Appetite imepungua, ni kama usiku nikila nakula kitu, yani labda nakula bites bites tu, labda maziwa tu, mtindi na lala. Yani nimekuwa nakosa appetite mara nyingi.
Unakula asubuhi, mchana au jioni?
Na asubuhi sili, nakula mchana mara nyingi, na nikila nakula asubuhi.
Mara ya mwisho kupika ilikuwa ni lini?
Sijui.
Ukumbuki?
Sikumbuki.
Ni chakula gani ambacho unahisi ukiwa jikoni huwa unakiotesa?
Sikumbuki kwa sababu mimi nakaa peke yangu. Kwa hiyo mara nyingi nakuwa na uvivu kujipikia mwenyewe chakula mara nyingi. Yaani naona sasa najipikia mwenyewe nakula, lakini chakula cha familia nikirudi nyumbani lazima nipike. Kwa sababu nyumbani kuna ndugu zangu ambao nakaa nao, nisipopika taonekana una bongo lala huyu sasa. So Kwangu mimi naweza nikajitetea hivyo. Sipiki kwa sababu nakaa mwenyewe. So yeah.
Siku moja moja humpikii Mr. Pe?
Not yet. Bado bado.
Bado bado kumpikia au bado bado hayupo?
Sijui yupo au hayupo sijui. Ila bado bado kupika bana. Majukumu ya kama mke bado sijayataka sasa hivi, siyataki.
Lakini si siku moja moja unaenda kumtembelea na kutembelea unapika.
No. No, no, no.
Angel, mtu ambaye anakuwa ni huaga anaonekana sana public kwenye mitandao ya kijamii, ni maarufu, mara nyingi kumekuwa na usumbufu sana wa DMs zile ndio ni kwa upande wa Angel. Vipi kwa upande wa hizo huwa unakutana nazo, lakini pia usumbufu mara nyingi najua unakutana ambazo watu wengine wanakusifia na nini, lakini twende sasa kwa hawa kina sisi tuna sisi huwa unakutana nazo.
Mimi mtoto wa kike, usumbufu lazima uwepo. So usumbufu upo, lakini nauchukulia kawaida, sio big deal yani. Kwa mimi mtoto wa kike na naonekana, so kawaida usumbufu upo, lakini
Ushawahi kudate na mtu ambaye umekutana naye kwenye mitandao ya kijamii?
no, na siwezi nadhani. Mimi kumdate mtu labda niwe na connection naye nimemwona hivi kwenye mtandao, hapana. No. Sijawahi.
Mara nyingi mtu ambaye unahisi unaweza ukadate naye mwanaume, yani ni mwanaume wa aina gani ukimwona kwa mara ya kwanza?
Awe smart. Smart, yani nimuone mtu ambaye yuko smart, charming, ana communication nzuri na watu. Hivyo vingine tu ni vya kurekebishana. Awe anajielewa kikubwa. Yeah.
Mahusiano yako ambayo yalishaga, yani yalifikaga ukingoni Angel, wewe ambaye ni wewe ambaye uliachwa au wewe ulimwacha?
Tuliachana.
Uliacha.
Tulichokana.
Lazima kuna mmoja ambaye alikuwa ndo sababu ya
I don't know, sijui. Yaliisha tu. Sometimes mapenzi yanaisha tu.
anaishaga. Mtu wako uliye naye kwa sasa hivi na ex wako.
Eh?
Ex ni bora kuliko ambaye upo naye sasa hivi.
Sijui. Sijui. Sijui.
Sijui.
Sijui kama ni bora. Ah, mimi sijui.
Unajua kabisa kwamba kule nilikotoka kule ndo palikuwa penyewe, au kule nilikotoka kule niliingia chaka.
No comment. Hapo sina jibu hapo.
Unajibu.
Sina jibu kwa sababu sijui kama nilipo ni sahihi zaidi. Yaani sijui. I don't know.
Unahisi mtu wako uliye naye ndo mtu wako wa maisha ambaye mtafungana wote ndo?
Kwani nimesema nina mtu? Sijui. Sijui. Sijasema kama nina mtu au sina mtu. So sijui. Mimi sina jibu kwenye mahusiano. This time sina jibu.
Hakuna jibu.
Yeah.
Sawa Angel, nimekukuta kwenye mazoezi dada yangu, sikuchoshe nikuache. Nataka sasa uzungumze na wale ambao wanakusupport, wameonyesha love ya kweli kwako, hata uambie chochote kwa jinsi ambavyo wao wamekuwa wakikuonyesha pia upendo wao kwako.
Nawapenda waendelee kunisupport kijana wao. Na mengi bado na shuhuda nyingi inabidi niwashuhudie. So waendelee kunisupport na wahitaji wao sana. Wao mimi bila wao siwezi kwenda popote. So waendelee kunisupport na wapenda.
Sahau hili moja, alafu nikawa nataka nimalize. Msanii mmoja kutoka Nigeria ambaye siku moja ungetamani ufanye naye kitu.
Oh, kuna mmoja mbona Tiwa Savage natamani kufanya nao kazi kama maperformer wa kike.
Hata wawili basi, watatu kama.
Pia kuna wapo wao wana wasanii wengi sana sana naweza
Yeah, Yemi Alade na Tiwa Savage wa kike hao.
Savage. Yeah. Kuna wa kiume maybe I don't know. Napenda sana music ya Adekunle. Ni Adekunle? Adekunle Gold. AG baby. Napenda sana music yake. Ana flavor fulani sio ya kuchezeka sana, lakini music yake ni danceable, lakini ina vibe nzuri sana. Natamani kufanya naye kazi. Yeah.
Kumwambia siku moja Simba bwana fanya mchongo Yemi Alade nini tukutana.
Tobe uzima, hapana hapana. Usijamwambia. Yeah.
Zima.
Yeah.
Sawa Angel, nakushukuru kwa time yako, lakini pia pole kwa sababu nimekukuta kwenye tizi.
Asante, asante. Asante sana.